Ebana, mambo ni aje mdau wangu kwa Chemba na habari za wakati huu. Nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine, lakini zaidi nikukaribishe katika YouTube channel yako hii ambayo inakuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Lengo kuu tu sisi huwa tunakuhabarisha ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii yako iliyokuzunguka kwa namna moja au nyingine. Sasa ni mengi sana yaliyotufikia, lakini kubwa zaidi au story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kauli ya huyu mbunge wa huko Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Jaguar kutunyanyapaa sisi wa Tanzania na kutufukuza katika maeneo yake eti ili tusifanye biashara. Sasa hiyo habari hiyo kauli alitoa juzi, lakini vile vile na waziri wetu mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuna tamko lake na yeye ambalo amelitoa kuhusiana na hiyo issue. Na vile vile tu sio yeye tu bali hata vile vile mafansi au Watanzania wamechukizwa na hiko kitendo cha huyu Jaguar mbunge wa huko wapi huko Kenya kutoa kitu kama hiki. Unajua, kwa sababu sio kitu kizuri, alafu ukiangalia ni nchi ya jirani ambayo huwa tunashirikiana kwa vitu vingi sana. Sasa anaposema sijui migration iingilie kati tuondoe, na akatupa masaa 24 kwamba Watanzania hawastahili tena kukaa pale kuendelea kufanya biashara, anataka tu wa Kenya kwa sababu sijui biashara zinakuwa zinaingiliana vitu vingine kama hivyo, sijui anaona uchumi wao unazorota, uchumi wao huko unapanda na vitu vingine kama hivyo. Sasa bado kutokana na hilo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema kwamba serikali ya Tanzania inatambua nchi ya Kenya ni nchi rafiki, nchi jirani. Wananchi wa Tanzania na Kenya wanaishi kama ndugu. Serikali ya Kenya wametuomba kuwa watulivu na wamesema watachukua hatua za ndani kwa mbunge yule mbunge. Na maana serikali ya Kenya nayo wamekasirishwa na hiki kitendo kwa sababu sisi ni marafiki na vile vile ni nchi yetu jirani, na inapotokea kiongozi wa ndani hapo akasema kitu kama hiki ambacho hajashirikiana na wenzie, yeye ameamua tu kuropoka, inakuwa kidogo haileti picha nzuri. Hivyo wametuomba kuwa wapole kwa Watanzania, jamani, tuwe wapole, japokuwa kuna comment nyingi sana ambazo zimetumwa kuhusiana na hili jamani, kwamba wengine wamemwambia mpaka mheshimiwa hujielewi vipi. Kuna mwingine anasema lipigwe hili limetumwa kuvuruga amani. Ni comment nyingi sana kuhusiana na hili, lakini Kassim Majaliwa mheshimiwa wetu waziri mkuu ametuomba tupoe. Yani serikali ya Kenya imetuomba tupoe ili jambo liendelee kushughulikiwa, lakini vile vile zaidi linashughulikia haya mambo na watamkalisha kikao au vile vile watachukua hatua za ndani kwa huyo mbunge aliyetamka maneno kama haya, kwa sababu sio maneno mazuri. Ni nchi rafiki, inakuwaje unatukataza kufanya biashara katika eneo lako? Najua. So kuna wengine hii hapa comment inasema, yani Kenya ninavyowajua na wa msikilizaji hata rais, linapokuja swala lao la kiuchumi Wakenya wana hila la kulalamika lalamika. Lakini mwingine anasema ngoja ni comment haraka kabla hawaja comment wale wauza dawa za nini sijui. Unajua huyu hapa anasema kwani kuna sehemu hapo kataja Tanzania, mbona watizi mmepaniki sana? Huyu hapa Anise anasema Wakenya mlioko Tanzania please msepe na sisi hatuwataki. Shuba mate. Na huyu anasema huyu ni mwanamuziki, shida ndio inampa hapo hapo. Lakini wanasema hili jamaa kumbe lina roho mbaya hivyo. Huyu anasema mwe huyo kaka zetu, ina maana wakatae mimba ya Tanasha na Alikiba amrudishe mke wake na mtoto. Linajisahau hilo mbumbo, subiri tulikanyage. Comment nyingi sana, lakini kutokana na hilo kuna watu wanasema sasa tuone kati ya Tanzania na Kenya nani zaidi, na kutokana na hilo wakaamua kushindanisha watu wenye mashape zaidi, wakamshindanisha yule Poshi wa huku Tanzania, wakamshindanisha na nani yule, ni wale watu ambao wana makalio makubwa, wana shape nzuri, kwamba maliasili nyingi nzuri huwa zinatoka Tanzania na sio Kenya. Kwa hiyo ni kutokana na kauli hiyo ambayo imezua gumzo bana, imepelekea mpaka Watanzania nao waseme ni nani bora kati ya Watanzania na Wakenya. Sasa kwa upande wa wanawake wakaamua kushindanisha, yani wameamua kushindana nani ana shape nzuri zaidi kati ya huko wakina Vera Sidika pamoja na Poshi na Sanchi, yani kati ya watu wa Kenya na watu wa Tanzania. Kwa upande wake Mange Kimambi amesema Wakenya please tuheshimiane, ndio kesho kuna mechi ya mpira, ila mambo ya kutuzoea mpaka kumfananisha Sanchi World na Vera Sidika haikubaliki. Sanchi ni organic chicken. Hii yani ni ya kuku wa kienyeji. Mnamfananisha kuku wa kienyeji na kuku wa kizungu, amelishwa na chemical kibao, wahe walaji kutwa kupata kansa. Huyu anasema Vera wenu kajazwa comment, I mean cement na silicone all over. Kama mnataka kumpambanisha Vera na Mtanzania na sie tunaye wa shape plastiki kama huyo Vera anaitwa Posh Queen. Unajua huyu ndiye size ya Vera. Huyo ndo afananishwe na Vera, wote shape za kuchoma sindano. Please, please, but please don't touch our Sancha. Unajua akaendelea kusema kwamba huko Kenya mwanamke mwenye tako kubwa nchi nzima Lenye lipo natural ni Huda. Wanawake wa Kikenya wabovu bwana, msijione eti sababu mnaopata mastaa wetu. Ehe, mnatumiwa tu kuongeza soko zao za mziki pumbavu. Na huyo Tanasha na kitoto chake tunawatelekeza mwakani. Mnajua mjui, waulizeni Waganda habari za Watanzania. So mambo ndio yako hivyo. Kuna yule Sanchi wa kule Kenya eti wanasema eti ndio mwenye shape kubwa, lakini huku kwetu I said kuna na, I mean, na yule Vera Sidika, lakini huku kwetu tuna yule Poshi, tunajivunia naye Poshi ambaye ana mshepo mkubwa. Lakini vile vile hata kama wanasema oh, mastaa wetu wanapenda kuoa Kenya kwa kuwa ndo kuna watu wazuri, hapana. Hata Tanzania jamani, tuna mali asili nzuri tu. Watanzania nao tumejali kwa aina yetu, mtu nyanyapae hivyo, mtufukuze kwenye maeneo ya biashara kwa kuwa hatuna lolote la kujivunia. Hapana, tuna vyetu vya kujivunia jamani, msinyanyapae kiasi hiko. Sio Watanzania wamepaniki sana kuhusiana na hili jambo, wameongea mengi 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 sana, lakini Mheshimiwa Waziri amesema tutulie, hatua za ndani zitashughulikiwa, na hata viongozi wa Kenya pia wa serikali ya Kenya wamesema tutulie. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Na kuachia uhuru wa kudrop comment yako na like pia, lakini kama huja subscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi, na usisahau kushare. Habari ndio iko hivyo bana. Jaguar ametufukuza, alitupa masaa 24, ina maana ni siku moja kutoka kule, yani tubebe kila kilicho chetu tuondoke kwenye eneo lao la biashara. Ni kitu ambacho kimeleta utata sana katika serikali vile vile ya huko, kwa sababu ya amefanya tu kuliongea, kumbe hata serikali ya Kenya vile vile imechukia. Lakini hata huko mheshimiwa wetu Kassim Majaliwa ametuomba tutulie, kwamba hilo swala litashughulikiwa ndani kwa ndani na hatua za ndani zitachukuliwa juu ya mbunge huyo Jaguar. Nifahamu kwa jina la Jaguar, yeye anajiita Jaguar, ana nguvu ni vipi? Maana watu wale majagwa jagwa wanajifanya wana nguvu sana, ndio maana mambo kama haya yanatokea. Sio Tanzania wamepaniki sana kuhusiana na hiki kitu. Je, wewe ni nini mtazamo wako? Na kacho huru ku drop comment yako. Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.